Haijalishi ni kitu gani chema au kizuri umepokea kutoka kwa Mungu. Mungu ukamilifu wake uko kwenye shukrani zako. Yaani yako liko nako, yani ndo, yani it's still small. Siku tutakapoamua kurudi kumshukuru Mungu kama hivi leo, kile kitu kinakamilishwa kwa ukubwa. Unasema, "Hey, kumbe Mungu alikuwa ananipenda kwa kikubwa namna hii." Wakati nilipojifungua watoto wangu mapacha, nikamwambia rafiki yangu mmoja, nikasema, hivi kuna kitu kingine ambacho Mungu atakuja kunipatia? Yaani hivi kama nimepata watoto, kuna baraka nyingine zaidi gani ninayoitegemea zaidi ya hii? Kumbe God has more. Yaani Mungu ana gara la vitu vingi sana, ila inatuhitaji sisi kila anapotupa kile kidogo turudi kwake kwa moyo shukrani, ili aongeze na kuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma kwenye ile Zaburi sura ya 138 mstari wa 8, Biblia inasema Bwana analitimizia, Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yangu. Anasema Bwana atanitimilizia mambo yangu. Kumbe unaporudi kumshukuru Mungu, Mungu anatimiliza vile alivyovianzisha ndani yako. Ndio maana kusoma kwenye Wafilipi 1 mstari wa 6, Biblia inasema niliaminilo Timotheo nani Mtume Paulo anawaambia watu wa Efeso wa Filipi, anasema nami ninaloliamini ndio hili, yeye aliyeianza kazi njema moyoni mwenu ataitimiza. Kumbe hizo baraka ulizonazo leo ndio kwanza zimeanza. Don't go away from God. Yaani kama ni watoto ndio kwanza wameanza. Kama ni promotion ndio kwanza zimeanza. Sasa hako kadogo ambako Mungu amekupa kasikufanye ukamwacha Mungu akashindwa kuachilia nyingine baraka nyingi kwenye maisha yako.